Later. Mimi ni Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa kama hujatazama sehemu ya kwanza ya tambala hili mtu wangu, nenda kaitazame kwa video iliyopita hapo, alafu tuje tuendelee na hii sehemu ya pili mazee. Sasa sehemu ya kwanza iliishia pale ambapo mganga wa kienyeji aliingia ndani ya nyumba kwa ajili ya kumchanja chale Funke. Ah, noma sana hii. Halikuwa jambo la kawaida kwenye hii familia mazee, maana mama ashazoea mitishamba na maombi, lakini kijana wake kaleta mganga wa kienyeji. Baada ya kuchanjwa chale, Funke akawa hawezi kuongea wala kufanya kitu chochote kile. Mama akalalamika kinomo na mbiwa. Akasema alipaswa kumsubiri nabii aje amalize hili jambo, lakini Jide imani yake haipo kabisa huko, maana kila njia waliyopambana kuitumia bado haijasaidia mazee. Kwa hiyo ndio maana kufuata ushauri wa mshikaji wake Tobi tu wa kumtafuta mtaalamu mazee, pengine huyu na dawa zake anaweza kuwa msaada, lakini changamoto ndo hiyo mazee. Funke kwa sasa hafanyi chochote kile. Jide hakutaka mazoea kabisa na Tobi, maana akampa ushauri wa kipuuzi ambao umesababisha mke wake yupo kwenye hali mbaya vibaya mno, yaani kamfanya mke wake awe kwenye hali mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Jide akasema kwa sasa mke wake anatoa macho tu, anaonekana mzima kwa nje, lakini kwa ndani mtu aliyekufa. Hadi hapa Jide hataki ushauri wowote kutoka kwa Tobi. Na ushikaji hataki tena. Tobi akasema alimuona yupo kwenye dimbwi zito la mawazo, kwa hiyo akajaribu kumsaidia tu ili arudi kwenye hali yake ya kawaida, maana hata kazini kwake alikuwa hafanyi kazi vizuri. Jide akasema anamwona mke wake yupo kwenye hali mbaya mno, lakini anashindwa kumsaidia kwa sababu bibi hawezi kuongea tena na nini. Noma sana hii. Tobi akamwambia alikuwa na uwezo wa kukataa pia ushauri wake. Sio lazima ukubali, japo yeye lengo lake ni kumsaidia tu mshikaji wake na sio kumtafutia matatizo mazee. Kama alikuwa anaona ushauri wake ni mbaya, basi alipaswa kumpeleka hospitali tu mke wake kuliko kufuata ushauri wa mshikaji. Jide hakutaka kumwona Tobi ofisini kwake tena na nini, na kuanzia hapa ushikaji wao umekufa rasmi. Sasa Jide ikabidi aanze kumhudumia mke wake tu na nini. Ndio huo Funke hataki hata kumuona mwana, anamuona mshikaji ni msaliti, kashindwa kabisa kumtetea hadi anachanjwa chale. Funke anaumia kinomo na mbiwa. Mida fulani hivi Jide akamkuta Funke amelala chini, haelewi kwa nini kaacha kitanda amelala chini mazee. Funke alikuwa kimya tu, hazungumzi kitu chochote kile. Noma sana hii. Mwana akamtaka alale kitandani na nini. Funke hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa Jide. Ndo kwanza akabadilisha pozi. Yani atalala hapa hapa chini, hataki kabisa kulalia kitanda chake. Hiki kitendo kilimpa mawazo mengi mno Jide, hajui afanye nini ili kumsaidia mke wake na nini. Muda wote anajiona yeye ndo mkosaji tu. Sasa Mama Ife akawa amemwona mwana yuko kwenye dimbwi zito la mawazo mazee. Mama Ife akasema, ukimya ninaousikia nyumbani kwako ni zaidi ya kilio ambacho nilikuwa nakisikia mwanzo. Nilimwona mwanaume amebeba begi jeusi, alikuwa anatoka kwako usiku wa siku mbili zilizopita. Lakini pia kama haitoshi, nikamwona nabii amebeba kengele. Nyie watu mnamfanya nini huyo msichana? Mama Ife, nimechoka kwa sasa, nimechoka kabisa, nimechanganyikiwa. Sio muda tu mimi nitakuwa kichaa. Yaani kama kichwa cha familia napaswa kuiweka familia yangu vizuri, kuiweka pamoja, lakini siko peke yangu tena. Mke wangu sio mke wangu tena, mambo yamebadilika, akili yake haifanyi kazi tena. Hivi unaelewa akisema injini imenoki, akili yake haifanyi kazi tena, hajui anachokifanya tena, hamtambui mume wake tena, hata mtoto aliyemzaa hamtambui, anamwangalia mtoto kama hamjui ametokea wapi. Mama alisema ni tatizo la kiroho. Tobi akasema akili yake imechemka sana, sijui nini cha kufanya. Yani ninachokitaka kwa sasa, mke wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, arudi mwanamke ambaye mimi namjua, ninayempenda. Mama Ife akauliza, yote uliyosema mmefanya yamesaidia chochote? Mama, sijui, ndio maana nakuambia hapa, napambana kufanya ninachoweza. Unataka nifanye nini? Nikae chini nishike mikono? Napambana ninavyoweza kumsaidia mke wangu. Kitu kibaya zaidi kwa sasa, hadi mke wangu ananiogopa, hanioni kama mume wake tena. Kama nikimsogelea tu anaondoka, yani anakaa mbali na mimi. Mama Ife akasema, mnachokifanya wewe na mama yako ni unyanyasaji. Angalia, mimi nilipompata mtoto wangu wa tatu, kila nilipokuwa nikiingia jikoni natamani kuchukua kisu. Sikujua kama mama mkwe alikuwa ananiangalia. Alitaka kunipeleka kwa wazee kijijini ili wakanisafishe, lakini mume wangu akagoma. Baadaye akanipeleka kuonana na daktari hospitali kwa ajili ya matibabu. Daktari akamwambia mwili wangu ulikuwa umechoka, kwa hiyo nahitaji kupumzika. Hata kwa Funke mpeleke hospitali akatibiwe. Jide akagoma, yani hataki kabisa kusikia mambo ya hospitali mazee. Jide akasema kiukweli kabisa, kwa familia yetu sisi hatufagilii kabisa mambo ya madaktari. Kwa macho yangu mimi naona kama wanatambika tu, wanachokitaka ni kuchukua pesa za watu. Hata mama hawapendi hao madaktari. Yani nikimpeleka mke wangu kwa daktari yoyote yule watasema ni kichaa, halafu atamfungia kwenye chumba, na kama haitoshi wanaweza kumfunga na kamba kabisa Funke wangu. Kiukweli hilo wazo sijalipenda kabisa. Jide, ni kwa sababu hujaenda shule tu ndio maana unaongea kama hivi. Wewe na mama yako mnapaswa kumpeleka mke wako hospitali. Haya, tufanye sasa, nimekubali. Hata kama nikikubali mimi kumpeleka hospitali mke wangu, mama hawezi kukubali kabisa, atasema nimekosa imani. Mama Ife akachoka kabisa mazee. Siku nyingine tena Tobi akaja nyumbani kwa Jide. Lengo lake ni kuomba msamaha kwa kila ambacho mganga alimfanyia mke wake na nini vitu ka hizo mtu wangu. Tobi akasema nitegemea baba angefika hapa angempa dawa Funke ili alale vizuri na sio kubeba wembe na kuanza kumchanja chanja mazee. Mwana akaomba msamaha kinoma yani. Jide akamshukuru kwa kuja hapa Tobi na nini, lakini akamwambia Haupaswi kuomba msamaha mzee, mimi ndo napaswa kukuomba msamaha wewe kwa kila ambacho nimekufanyia pale saluni. Nilikaa chini mwenyewe nikajiuliza, umekosea nini kwani? Nikakosa kosa lako mzee, ulinishauri kama rafiki yako tu, haukunilazimisha kufanya chochote. Mimi ndo nilitumia mikono yangu kumshika mke wangu ili achanjwe. Mimi ndo napaswa kulaumiwa. Mimi ndo mwenye makosa. Jide akasema mama Ife alikuja kunishauri nimpeleke hospitali mke wangu, naona ana kitu huyo. Tobi akasema sikushauri kwenda hospitali, mke wako yupo kwenye hii hali, tukimpeleka hospitali madaktari watahisi ni kichaa zaidi, watamfungia kwenye chumba kisha wafiche na funguo kabisa. Asante, nilimwambia mama Ife kitu kama hicho. Lakini Tobi, hebu niangalie vizuri, nini hatujafanya? Kengere, maombi, mitishamba, nini hatujafanya Tobi? Kuliko kumsaidia mke wangu zaidi zaidi tunaharibu tu. Jide akasema hili swala la hospitali ndo njia ya mwisho iliyobaki, kwa hiyo lazima ampeleke. Tobi akauliza, si unampeleka kwa hospitali aliyojifungulia? Maana bado wana faili lake. Jide akasema mke wake alijifungulia nyumbani tu na alisaidiwa na mkunga, kwa hiyo tangu Funke ajifungue hajawahi kabisa kuonana na daktari mazee. Hata dawa alizowahi kunywa aliletewaga na mama Ife. Yani yeye hajawahi kumpeleka hospitali. Basi bana Tobi naye akasapoti wazo la kwenda hospitali na nini, ili madaktari wakajua hasa tatizo lake ni lipi mazee. Jide akasema atampeleka hospitali bila kujali watu wanasema nini au mama yake atasema nini aisee. Basi bana Jide akampa taarifa mama yake kuwa kesho mapema atampeleka hospitali mke wake. Mama akasema tangu akiwa mdogo hadi kwenye huu utu uzima wake hajawahi kwenda hospitali hata mara moja. Kifupi mama haamini kabisa hospitali hapa, anahofia wakimpeleka huko wataambiwa wamemchelewesha, na kama haitoshi atakamatwa na polisi kwa kumruhusu mganga amchanje Funke. Noma sana hii hofu.